This map is helping me to really understand and compare the history that is written in Germany and the history that we have back in Africa.
Mugarura Charles anatokea Uganda na mizizi ya familia yake iko Rwanda.
So, for example, there are many streets with colonial names.
Anashiriki mafunzo ya historia ya ukoloni mjini Berlin. Hapa katika barabara hii iliyopewa jina Wilhelmstrasse, miaka karibu 140 iliyopita ndipo palipofanyika mkutano wa kuigawa Afrika.
If you now look to that offices, that streets with colonial names, some of them were renamed.
Bila uwepo wa Mwafrika yeyote, bara Ulaya, Marekani na uliokuwa ufalme wa Ottoman uliigawa Afrika miongoni mwao.
If you now look to that offices, I think once ongoing project Decolonize Berlin.
Baada ya hapo kukawa na mipaka, machafuko na udhalilishaji unaoendelea hadi wa leo.
When we see and get to learn as students that uranium or the minerals are brought up down to Europe, processed, and we see peanuts financing, peanuts kind of pay to all factories built in these regions with the poor working conditions for up to date, we can still, there is what we call post-colonialism.
Wir haben drei Gruppen.
Waafrika walioko Ulaya wanafanya kumbukumbu.
Let's go on the other side, please.
Mabango yote katika ziara hii ni juhudi zao, na pia mwanaharakati wa haki sawa Martin Kwame Adibobe, Mwafrika wa kwanza aliyekuwa mkuu wa jeshi. Mwaka 1919 alikata rufaa akitaka haki sawa kwa watu walioko ndani na nje ya nchi zilizokuwa chini ya ukoloni wa
He was a underground officer.
How possible is it that all these years we are still fighting for equality, and why that doesn't happen?
Ujerumani.
But it is important that we have this heritage to recognize that protest has been, it's an ingrained part of our culture.
Lakini kipi kifanyike sasa? Nikita Dede Ajirakor kutoka Ghana ana haya ya kuwaambia wakoloni wa zamani.
The first step is recognizing, but the second step is also thinking about the current amnesia that a lot of European countries have about the relationships and the colonial heritage.
Kituo cha tatu na cha mwisho kina jina ambalo kiongozi wa ziara hii aliyezaliwa Namibia analiona kama la kibaguzi.
And in 2000, that street got the name M Street. I mean, and the M term in 19th century became equal and on the same.
Bado kuna malumbano kuhusiana na ubadilishwanaji majina. Kijana mmoja kutoka chama cha vijana wa Kiafrika angependa kuona juhudi zaidi.
Something that I always think about, how there is the need for restitution on many levels. And I think that in Germany, for example, that's done for Holocaust victims. But for some of the genocides that have happened in Africa, it's not a practice that's done. And I think that there needs to be more discussions about how to pay back for these things and how to reconcile these relations.
Karen Andrea Bedume anakitegemea kizazi chake kwa kurejeshwa kwa mahusiano haya na anatumai miaka hii 140 baada ya mkutano wa Berlin, haki sawa zinaweza kupatikana.